Dokta, uliwahi kutabiri kwamba Yanga itapoteza kwenye mchezo huu wa kwanza wa fainali na mambo yamekuwa hivyo. Hebu tueleze hali itakuwaje kwenye mchezo wa marudiano?
Mimi niseme kwa Watanzania kwamba hili tuone ni changamoto, kwa sababu mimi ni mwana Yanga hasa, lakini katika kupambana lazima mshindi aweze kupatikana. Lakini Yanga wamecheza vizuri, mpira mzuri, lakini penye wawili na ukiangalia na hali za hewa hizi lazima kwamba jambo lote linaweza likatokea. Mimi nasema Watanzania tuiombee vizuri Yanga kwa sababu inawakilisha taifa letu. Huku inakuelekea Mwenyezi Mungu anaweza kaleta mabadiliko. Pamoja ili imepita isituvunje nguvu.
Lakini dokta, unaipa asilimia ngapi Yanga huko mbele?
Mimi nasema kama jambo litapangwa jinsi inavyotakiwa, Yanga inaweza ikabeba ikatuletea heshima Tanzania.
Kwa kocha Nabi, nini akifanye kuelekea mchezo wa marudiano?
Mimi nasema ajifunze kufuatana na kilichotokea leo, kwa sababu wale anaokuwa na wasiwasi nao kumbe ndio wanaweza kufanya mabadiliko katika timu. Mimi nasema kama akina Morrison na wengine ambao labda wameingia kipindi cha pili, tumeona uwezo wao. Kwa hiyo asiangalie kwamba fulani, yeye angalie nguvu na upambanaji wa msanii katika wa mchezaji katika kutafuta goli na ushindi pia. Hicho ndio kitu cha ukiangalia.
Kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja, wewe hasa uliona nani ameiangusha zaidi Yanga kwa siku ya leo?
Mimi niseme kwamba kwa kweli wachezaji hakuna alioangusha. Wachezaji wote wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Sema kwa sababu tuiangalie hali ya hewa pia.